Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka wa fedha 22/23 Halmashauri ya Wilaya ya Songea ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 9 hadi kufikia Juni 30, 2023, ambapo kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 424 laki 165 102.97 kimepokelewa. Hii ni sawasawa na asilimia 94.16 ya lengo. Fedha hizi zote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimeelekezwa katika kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta za elimu msingi, elimu sekondari, kilimo, afya, TASAF na kadhalika. Ndani ya Mpitimbi, madarasa 6 kati ya madarasa 9 yamekamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na yameanza kutumika, na vyumba vitatu vya madarasa viko katika hatua ya ukamilishaji. Ujenzi wa matundu 14 ya vyoo uko katika hatua ya uwekaji wa marumaru, lakini mabweni matano kati ya mabweni hayo bweni moja limekamilika na linatumika na mabweni mengine yako katika hatua ya ukamilishaji. Aidha, katika shule ya sekondari ya Mhagama darasa moja limekamilika na linatumika. Matundu ya vyoo 20 yako katika hatua ya ukamilishaji, lakini na mabweni yako katika hatua ya upigaji rangi.
Elimu ndo kila kitu. Elimu ndio itakufanya uwe mchumi, elimu ndio itakufanya uje uwe kiongozi katika nchi hii. Wakati mwingine tunapokuwa tunakuja shule, tutazame familia zetu nyumbani tunapotoka. Familia zetu zikoje? Kusoma wakati mwingine usisome ukiwa na mawazo yale tu kwamba nisome lazima nipate kazi. Soma upate elimu ambayo itakusaidia. Ukishasoma, na nyinyi mnasomea uchumi, ukikamilisha unaweza ukamwambia mzazi wako, nipe mtaji huu ifanye biashara. Na mimi natamani kuwaona na nyinyi siku moja wote darasa zima mmeenda chuo kikuu. Hata nikipita kule na mimi nitakuwa nasema hawa wanafunzi ambao walisoma shule yangu ya Mpitimbi. Kwa hiyo muiweke elimu mbele na msome kweli kweli. Tumekuja kukagua leo, lakini nia ya serikali ni kuboresha. Na hapa kwenu wanajenga madarasa 9. Na mimi mwenyewe kweli mkurugenzi nikupongeze na mheshimiwa DC niwapongeze. Japokuwa huko kwingine haya ni ya awali. Kwa sababu mara mwisho wakati nimekuja nilikuta kuna darasa hili. Lakini leo nimekuja angalau kati ya yale madarasa 9, madarasa 6 yote yako tayari na yanatumika. Kwa hiyo tuongeze bidii kusimamia na
Naishukuru serikali kwa vitu vyote walivyotufanyia, maanake sisi tumekuja tumekuta ujenzi unaendelea wa madarasa, mabweni, tunalala kwenye mabweni mazuri, vyoo vimejengwa vizuri vya kisasa, madarasa mazuri. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na tunaiahidi tutasoma kwa bidii.